Zima.
Bwana, sisi tuko vizuri kaka. Ligi kuu Tanzania bara unaona tunafurahi meno 32 yapo nje. Ila ligi kuu Tanzania bara kurudi. Alafu anaona mimi nakwenda kwanza. Wale watoto watakuwa tayari shanuna huko. Maana najua kabisa leo nakwenda kumrudisha kwenye ile mitoto wa muri yake, watoto tundu yake, watoto wahuni wanaozuiliwa kuingia uwanjani.
Watoto wapi? Kwanza niambie hiyo miwa ina maana gani?
Wamenuna. Hii miwa bwana, Kagera Sukari huyu mtengeneza sukari huyu. Sasa unajua siku zote mtu kama mtengeneza sukari na sukari siku zote inatengenezwa na miwa.
Na kuna kipindi ilikuwa adimu.
Sasa na kesho nawaambia wananchi wote kwamba kama hujanunua sukari muda huu, kesho itaadimika. Kesho tutakunywa chai kwa kutumia chumvi. Yaani miwa yote tunaila leo wananchi. Kama mnavyoona Kagera nimekutana nao wakati wanateremka kwenye lori lao, maana wamekuja na lori kutoka Kagera kule. Nilipokutana nao nikawapola miwa. Kwa hiyo nikamwambia kwenye viwanda vya nani huko leo, niwaambie hakuna sukari inayotengenezwa, miwa yote wananchi tunailamba. Na sio wananchi tu, hata nyinyi waandishi wa habari, hii miwa andaeni mdomo wa kula. Yaani kila goli likifungwa anakuja kwenye jukwaa lenu na atupia kila kipande, mnatafuna. Unajua nyinyi waandishi wa habari ni rafiki zangu. Kwa hiyo sasa kama mimi nyinyi ni rafiki zangu, kwa hiyo lazima mle miwa. Hii miwa leo lazima ilike hapa kaka. Na nimemsikiliza jana yule kocha wao yule kashaanza kutia huruma. Oh jamani, sijui Yanga na kwenye ubora aliokuwa nao na nafasi tulizokuwa nazo tupo mabonde kuinama sijui. Kwa hiyo ile ni dalili ya kutia huruma, tumuonee huruma. Hii anasema mzunguko wa pili huu ni wakati wanasema dakika za lala salama, kwa sababu ukikosa sasa mida hii, mwisho wa siku unakuja kushtuka pap, umeleta huruma, unakuja kushtuka ligi kuu inakwenda kutamatika. Mwisho wa siku unaanza kuomba Mungu sasa, oh sijui fungu fulani, sijui yule akitoa sare ndio tunakuwa bingwa. Sisi yani hata kama una point sifuri, ila la salama hii tunadunda tu humo humo kwenye mshano.
Mesemedo ametuambia kwamba mchezo hauwezi kuwa rahisi. Mbona wewe kama unaufanya rahisi?
Nikiangalia kwa timu alokuwa nayo na nafasi anaoshika mabonde kuinama kule, Kagera Sukari kwanza ni mbovu. Kagera Sukari misimu ya nyuma alikuwa ananisumbua sumbua, lakini kwenye misimu hii nilotangaza ubingwa ile minne mfululizo, muulize Kagera kama shawahi kuambulia hata pointi moja kutoka kwangu. Mechi zote mimi nambagajua tu.
Lakini mara nyingi mechi yenu huwa haiwi rahisi na Kagera Sugar.
Na sisi tunataka ligi ya ushindani, kwa sababu utakapoenda kumdufua mtu mapema mapema ndio zitakuja taarifa kama za watoto Mudu, utasikia Yanga kanua mechi. Sisi tunataka ligi ya namna hii kama unavyoona msimu huu. Msimu huu kila mmoja anapambania nembo yake. Kama unavyoona ligi ya msimu huu ina changamoto. Misimu iliyopita nyenyewe waandishi wa habari, nilikuwa najiongozea mimi tu ligi kuu mpaka nakwenda kutangaza kombe la Golden Leaf. Lakini msimu huu unaona mimi nimegusa mara moja tu pale juu. Na hapo hapo sikuchelewa, si nikaa sijui wiki mbili, sijui kamwezi kale nikatolewa. Ndio ile mitoto wa Mudi kapiga kelele na alivyosikia CAF na TFF kwamba ligi kuu Tanzania bara imesimama kupisha michuano ya chani. Mtoto Mudi akasema tunaongoza ligi kuu mpaka mwezi wa 4. Baba Mungu sio Asumani. TFF nasikia CAF kwa akapindua matokeo akasema hii mitoto tunapiga sana kelele. Tunailisha michuano ya chani, tunaendeleza ligi kuu Tanzania bara. Bwana ikarudi FA, ikarudi ligi kuu. Kama FA unaona juzi nimemgaragaza kop kwa tano. Mpaka nikasema uwanja sasa sio KMC Mwenge tena. Huu uwanja uitwe Jangwani 5 Square. Kwa sababu hapo ukizungumzia watu watano ni sisi hapa. Hakuna mtu mwingine. Na ukimwona mtu kashinda goli tano, angalia timu aliocheza nayo. Kama wale Wachaga waliocheza nao mtoto wa Mudi, hivi Mchaga na mpira wapi na wapi? Kwa sababu baada ya mpira kuisha nikaingia kwenye Google. Nikagoogle ile timu, hata kwenye timu za mkoa haimo, timu ya serikali za mtaa haimo, hata timu ya kijiji ile timu haimo. Nikagoogle mkoa Kilimanjaro, Mchaga na mpira tena wapale wale wapi na wapi ndugu zangu ne. Lakini wao wanasema tumepiga bomu watu, twende mkoa nani wa Mwanza. Kuna timu ngapi kule? Na kuhesabia sasa. Ujue kabisa ndio una ubora wa mkoa wa Mwanza. Kuna Toto, kuna wale Pamba, kulikuwa wale wanatoka Misungu walikuwa wanaitwa nani wale? Kuna timu Gwambina, kulikuwa kuna nani Geita, kuna hawa Pamba. Kuna timu ngapi? Tano. Twende mkoa wa Kilimanjaro. Mchaga aache kutafuta pesa enda kacheze mpira. Nikamwambia Mungu wangu.
Polisi Tanzania wako.
Polisi Tanzania. Hivi polisi wanatuliaga sehemu moja. Hebu Google sasa hivi polisi utasikia leo yuko Dar, kesho Mwanza, kesho kutwa Kigoma, kesho kutwa utasikia sio. Polisi wanatuliaga sehemu moja. Nanyi hebu acheni masiala na nyinyi. Yule mtoto wa Mudi kapiga bomu mochwari. Hivi ndugu yangu sijawahi kumuona mtu anapiga kelele. Anasema nimetoka kuua watu watano, watu sita humo ndani. Kuja kuangalia pale mlangoni chumba kimeandikwa mochwari. Sasa kapiga majokofu yule. Yule kapiga watu waliojifia. Soto la Mudi hili hapa jamani. Kesho wanaenda kutana na Tabora. Sasa tunataka tuone za Tabora wako vizuri, wanapiga majabali, wananyanyua mawe, makamba wananyanyua mawe kule. Na mkuu wa mkoa kawaidi milioni 500 kashawapa advance 250. Kwa hiyo kesho 250 ipo uwanjani. Mkuu wa mkoa akamwambia mechi kisha tu hapo hapo kama Mama Samia anapotoaga zile pesa za ligi ya mabingwa. Mtoto wa Mudi kesho atoke kule. Nataka niongoze ligi kuu Tanzania bani watoe wale vibaka pale juu. Kwa sababu ligi kuu yetu ina hadhi. Kwa sababu ukienda hata kwenye ngazi ya kafu wanasema ligi Ya Tanzania imepanda iko nafasi ya 4. Uongo ndugu zangu? Lakini ukija kuangalia kwenye msimamo wa ligi wanaongoza vibaka. Tuombeni radhi jamani.
Kwa nini unawaita vibaka?
Naam tena wewe. Yaani wewe jamaa una maswali mazuri. Nimezungumzia ni vibaka kwa sababu wamekatazwa hata kuingia uwanja Benjamin Mkapa juzi juzi. Hata Ame ulimuona alienda kwenye big screen kule wapi kule Mwembe Yanga kule. Uongo ndugu zangu? Hata tukigugo sasa hivi juzi juzi Engineer Hersi kakabidhiwa ofisi nchini Morocco, ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya. Uongo kaka? Na Ally Kamwe kaalikwa kwa upangaji wa matokeo wa makundi ngazi ya taifa, alikuwa nchini Morocco. Hatugugo sasa tumtafute Ame, unamwona yuko Bonyokwa, sijui nielewana, sijui. Ukija Mangungu, ukimgugu unamwona yuko Kampalange. Sasa timu ya wahuni hiyo kaka. Ndio maana nimewaambia msitulinganishe na timu za ajabu ajabu sisi kaka. Na ndio maana nimekwambia hata wanani wale kafu wanashangaa ligi kuu Tanzania bara ina ubora, lakini kwenye msimamo kwa nini waongoze vibaka? Ndio maana akasema ngoja turudishe ligi kuu. Sasa Yanga mwanze tarehe 1, nendeni mkawatoe, tena sio kuwatoa, tunaenda kuwakurupusha wale vibaka.
Lakini na wenyewe wakishinda mchezo wao kesho wanarudi kwenye nafasi yake.
Na wewe ndugu yangu, Ndugu yangu, unajua kushinda kuko aina nyingi.
Kama na nyinyi mtashinda.
Unaweza ukashinda hata na njaa. Kushinda aina gani? Unaweza ukashinda hata na njaa. Mtoto wa Mudi hivi hivi yule Tabora kamfunga bingwa wa nchi wa makombe yote ambao ni mimi. Ana hapo enda ya Tabora fungwa na wale vibaka.
Wanasema kwamba wanaenda kuwafundisha namna ya kucheza na Tabora.
Nani? Na mimi naomba kuelekea mechi ya kesho, marefari wawe fair play. Yaani wakiwa fair play, toto la Mudi linapasuka tano kule. Kwa sababu kama wafuatiliaga ile mitoto tundo ile, kama unawafuatiliaga mara nyingi, angalia mechi zao. Siku limepata matokeo mazuri, kwenye dakika 90 naongezwa 3, tunazikishwa 3, pia mpira umeisha. Siku limepelekewa moto, ulimi ndara limedundwa au imetoa sare, utakuta zinaongezwa dakika 7 na refari kila kiangalia akiona toto la Mudi limenasa, linaongezwa mpaka 10, mpira unaenda unakuisha, unakwenda kuisha dakika ya 101. Kwani ulivyong'oa na vitu pesa zimeongezwa dakika 7, mpira ukaenda mpaka 102.
Lakini dakika hizo wanacheza wote.
Wanacheza wote. Sasa wanacheza wote na kati dakika tunakwenda kwenye sheria. Labda nikutajie sheria iliyotungwa. Sheria ya mwaka 1958 ibara 38 kifungo nywi inasema kwamba dakika 90 zikiisha ongeza 3 na zikiisha maliza mpira. Hiyo ndio sheria. Sijui tunaelewana? Na ndio maana hata juzi TFF wametunga sheria tena. Tena wameweka mpaka na kifungo nywi. Wanasema msemaji yoyote mchekeshaji anakula lungu na anafungiwa. Ame yule anasema amekuwa mchekeshaji. Hivi katika afisa habari Ame nao unamweka. Hilo imekuwa vituko. Kama unavyoona, kama unatembelea kwenye mitandao ya kijamii. Juzi juzi kafunga ndoa share hamna. Sijui nani hamna. Yaani yeye na yani mtu B wawili tu.
Hiyo naipata kwako.
Hiyo hujaiona ya Ame?
Sijaiona.
Kafunga ndoa mtu B, yani yeye na demu yake tu. Sasa hiyo ndoa kundi la wauli.
Turudi kwa Young Africans. Wametoa taarifa kwamba kuna wachezaji wake mwisho wa msimu huu wataachiwa, akiwemo Clement Mzize pamoja na Aziz Ki. Kwenu mashabiki mmeipokea vipi?
Yaani baada ya kuisha msimu huu. Msimu huu sasa ya pamoja au matakwa ya viongozi. Sisi mashabiki kazi yetu kuangalia Yanga inacheza wapi twende tukaisupport. Sasa labda kubadilisha yani kuisha tukiwa tumetangaza makombe yote mawili ya Golden. Unajua tunakutanaga kama Yanga amemalizia mikono tunakutanaga tunafanya parade kule na gari yetu la Golden Leaf yenye rosheni 3. Waka tunakutana uwanja wa ndege. Na kama ni pale kama tumetangaza hapa Dar es Salaam, tunaanziaga Benjamin Mkapa pale, tulikuwa tumepiga supu pale afu ile gari la gorofa 3 tunaondoka nalo wenyewe alishabana na kula. Wewe ushawahi sherehe ya watoto wa Mudi kula supu hamna. Kwa hiyo kwenye mambo wachezaji nani kaachwa, nani kabaki?
Wanasema supu ndio imewafalisha kuendelea kwenye michuano ya CAF.
Na ndio maana hata wao wenyewe sasa hivi ukiwaangalia wanatuiga sisi. Na Tabora kula mabanda na mapupu kwa mama ntilie. Sisi tunadondosha ng'ombe nzima, yani kolomeo liko pale pale, sijui kwato ziko pale, miguu iko pale, bichwa liko pale pale. Lakini toto la Mudi kwa sababu halina hela ndio unaona tumefungwa na Tabora. Mwisho wa siku nimewakuta akina Mzalamu anakula makolomeo na mapupu na mapupu pale kwa mama ntilie. Hawana hela. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa huaga na igaiga hata sisi, lakini kutuiga wana hela. Huyo Mangungu mwenyewe tunamwona yeye mwenyewe yupo tu. Kwa hiyo tuambie hilo kombe la shirikisho ambao unapiga kelele. Kapale kafika kwenye kisima cha burudani bwana. Nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, niwaombe sana mashabiki wa Yanga waje kwenye mechi zetu kila siku kama hivi tunavyocheza. Lakini kuhusu ile kombe la Luzo, wala hata watoto wa Mudi wasiwapigie kelele. Pale kafika kwenye kisima cha burudani. Unajua mtoto Mudi akitumbukia hapa kwenye robo final. Unakumbuka, unajua mtoto Mudi anaitwaje? Sana robo, uongo ndugu zangu. Sana Mwakalobo. Sasa katumbukia kwenye kisima cha burudani. Sasa huyu mwana mwatumbukiaga ishu kutoka mpaka kumletea ngazi, au kumletea ngazi nani? Baba aendi kokote. Yaani kule biashara inaitwa Mwakalobo hivyo hivyo kaka. Kaka, ili aweze kunipigia mimi rais wa heke kote Tanzania ninyamazishe. Mwambie na kavunja historia nilovunjaga mimi. Fainali nikatolewa kwa kanuni, nikarudi na nani? Nikarudi na medali za kafu. Sasa mwambieni yeye avunje historia sileti nini?
Dada alete kombe. Baba akileta kombe mimi nafungwa kengele, naitwa Bobby muda wote.
Hivi ikitokea leo mmefunga, hiyo utawapa Kagera Sugar?
Ni kuhakikishia ndugu yangu mwandishi wa habari, yaani miwa leo tuna ila mimi nimekwambia na ile timu ilivyokuwa mbovu nitaidunda. Tena imekuja kama kwake kwenyewe anajua si lazima ikaa wapi na nimemwamba kule. Sasa anakuja geto, namfanyaje mimi? Namfanya huyo mtoto kaja mwenyewe geto. Acha nimpe haki yake kaka, mimi nataka nitangaze ubingwa mapema. Anatokaje Kagera Sugar ne? Ukimwangalia hata kwenye msimamo wa ligi ananing'inia kama embe kule mabonde kuinama kule. Anatokaje kwa ubora nilokuwa nao? Tushuhudie mauaji ya halaiki. Na Israel Mwendo leo yumo, Likangalo yumo. Ndio maana naomba mashabiki waje muone Likangalo. Na hisi kwenye mechi ile ya Cop FC kutoka Mwanza, nani Israel Mwendo alimuona alikichafua kweli kweli. Sasa leo waje muone Likangalombo. Jina lenyewe unaona ukilipima kwenye mzao unapata kilo 200 uzito wake wa lile jina. Sasa twende tukashuhudie mauaji ya halaiki. Na wewe andaa mdomo wako, waambie waandishi wa habari wote kwamba rafiki yenu rais wa yeke wote Tanzania anasema tuandae mdomo wa kula. Mimi nakaa nani kule? Goli la huko. Aletea simpo kwenye ndega miwa. Mnaburudika Ya 5G.
Tarajie mwendelezo wa 5G.
Yani unauliza, yani sasa ukauliza hivi wewe ni muhe au sio muhe, na kati una ndendilo
Inakwaruza?
tano, yani tano uwanja nimekwambia hauitwi KMC Nimekwambia hivi leo anakufa.
Siri yake ni nini ulichokiongea?
Kwa hiyo huu uwanja sasa unaitwa Jangwani. Ya kwanza unaitwa Jangwani 5 mwenyewe ogope kaka. Watu nimewatembezea. Nani yule nani Fountain Gate nilimdukunywaga tano hapa. Mpaka benchi la ufundi nilivunja.
Usimalize maneno, tutaonana baada ya mpira kuisha.
Njoo baadaye unavyoona nitafuna miwa tena nitawapa mpaka hata wewe mwenyewe ukitaka nakupa mbegu hapo kapande kwako. Unaona nimekuja na mbegu kwa kabisa. Kaka mimi sibahatishi kaka.
Shukrani sana.
Ndio kashuhudia mauaji ya
Shukrani sana.
Mzee Utopolo.